Na lazima tutekeleze na tudeliver hizo deliverables zenye tulikubaliana. Na kama si hiyo, deliverables zangu zinashikilia mpaka za coach na wachezaji. Mimi niliahidi upande wa wachezaji kuna yale niliahidi nitafanya, nitaensure wachezaji wanalipwa wakati unaofaa, nitaensure allowances hazitakuwa na shida, nitahakikisha equipment na training grounds ziko available quality vile inatakikana na mambo mingi. Kwa hivyo yangu inashikilia klabu mzima, sio tu wakati wa mechi. Kwa sasa hivi lazima nijue wachezaji wako wapi, wanajipanga aje kwa mchezo wa kesho, watasafiri vipi, wanakula chakula gani, wanalala kwa hali gani.
Hiyo si mambo ya TM naingilia.
So hiyo vitu yote TM hana budget, budget inatoka kwangu. Kwa hivyo mimi ndio nitamwambia waende mahali fulani, mimi ndio nitasema nitatafuta uwanja yenye iko quality.
Oh, logistics zote ni zako.
Yes, all operational issues fall under me. Operations and administration yote iko kwangu, kuhakikisha kwamba kama kuna indiscipline ama mambo kama hiyo kwa timu tunashughulikia vipi, na hiyo vitu isi affect negatively results za timu. So ni mambo mingi yenye lazima nikuwe na deal nayo, na bado na deal na mambo ya members, bado na deal na mambo ya kiwanja. So pressure ni mingi, sio kidogo.
So hao mashabiki ni watu wa Ingwe na wamekuwa wakifuata Ingwe. Pali mmekuwa na pali mmetoa Ingwe, pengine unawaambiaje in terms ukiwaambia wakuwe patient?
Nitawaambia hivi, tukiingia kwa ofisi mwezi wa 7 last year, tulisema ile kitu tunataka kuleta kwa timu ni vikombe,
Yes.
na tuliwaambia tumepata timu mahali mbaya, na huu mwaka wa kwanza utakuwa mwaka mgumu, sababu ofisi imeingia for 4 years.
Kujenga.
Mwaka wa kwanza utakuwa mgumu sababu iko kwanza, tukiingia kukuwa na sponsor tu wameisha, contract imeisha. Tulikuwa na wachezaji wanaenda, hatuna pesa ya kusajili wachezaji wageni, tuko na kesi za madeni, tuko na kesi za kotini, kulikuwa na mambo mingi. So tukaambia mashabiki tuvumiliane, hii mwaka ya kwanza itakuwa ya kujaribu kuestablish foundation ya timu, na tutajaribu tumalize top 5, lakini Mungu ni mwema.